Usitafute pesa ili kuwaonyeshea watu, hautozipata. Tafuta pesa zikusaidie kuishi vizuri. Ukiugua utibiwe, ukitaka kusafiri basi usafiri vizuri, ulale pazuri, usomeshe watoto shule nzuri, wasaidie ndugu zako na likizo uendelee. Sasa tafuta hela kwa lengo la kuwaonyeshea maadui zako. Tena waombea adui zako maisha marefu, ili utakapofanikiwa washuhudie mafanikio yako, uone kama utafanikiwa. Hufanikiwi ng'o. We muombee adui yako maisha marefu, watajuana na Mungu ye mwenyewe. Umeachana na mpenzi wako, unategemea apauke we ufanikiwe, utapauka wewe.
Mkoi TV.
Mimi ninaitwa Bwana Anufi, ni mzaliwa wa halmashauri ya Mbeya, kipindi hicho kabla haijapewa hadhi ya kuwa jiji, maeneo ya Majengo pale, huko ndo asili yetu. Umri wangu ni miaka 37. Kiukweli ni kwamba mpaka nimefika hapa, mimi ni mhanga. Ni tatizo ambalo limekuwa likinisumbua muda mrefu sana katika moyo wangu, kwa sababu ninaishi na mtoto mdogo wa kike ambaye sasa yuko kidato cha kwanza. Najua baadaye atakuja kuniuliza maswali ambayo nitakosa majibu ya kumpa. Kabla hujafika huo wakati, ndio maana nimeamua nije hapa niweze kuelezea Watanzania wenzangu kwamba mimi ninamtafuta baba wa mwanangu popote pale alipo. Kwa kuwatoa tu wasiwasi ni kwamba huyu ni mwanangu, alipatikana ndani ya ndoa kupitia kwa mke wangu mpenzi marehemu, na mtoto huyu kwa mapenzi makubwa tulimpa jina la Janet. Ni mwanangu, lakini ninamtafuta baba yake. Lakini hata hivyo sijalelewa katika maisha ya kimaskini sana. Wazazi wangu walikuwa na maisha ya kati na kati. Mzee wangu mimi alikuwa ni mkulima. Alikuwa na shamba lake maeneo ya Mbozi kule, alikuwa anajishughulisha na kilimo cha karanga. Vile vile alikuwa analima viazi vya chipsi kule tunaita mbatata. Lakini alipenda watoto wake tusome mjini. Kwa hivyo mimi nilisoma Majengo shule ya msingi pale miaka 7 yote. Lakini mara tu baada ya kumaliza elimu yangu ya msingi, mimi mwenyewe sikuwa mtu mwenye kupenda sana elimu. Mzee akaniwahi akaniambia, bwana njoo huku tukupe shamba uanze kulima. Basi kaanza kulima. Kwa kweli kilimo ni biashara ambayo ina faida sana. Kilimo kama tunavyoambiwa na wadau kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Yaani nashauri sana vijana, wazee, mali ipo shambani. Yaani mtu kama anataka mali basi ajue mali ipo shambani. Tuachane na zile dhana potofu. Kabla sijaweza kuanzisha kampuni hii, kampuni ambayo tunafanya biashara ya kununua na kuuza magari, asili kabisa chanzo, kipato, mtaji vilipatikana shambani. Ilichukua miaka takribani kama 10, 15 kuweza kuhama kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Kila kitu kina chanzo. Mimi nina dada yangu mpenzi anaitwa Atuganile, nampenda sana dada yangu yule, lakini ana kijana wake ambaye mimi ni mjomba wangu. Yeye alizaliwa na matatizo ya sickle cell. Yule mtoto huwa anapungukiwa damu mara kwa mara. Sasa siku hiyo napigiwa simu ya kusikitisha sana kwamba yule mtoto damu imepungua, benki ya damu kama unavyojua hospitali zetu hakuna damu, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akatoa damu, hata vile fedha ya kununulia damu haikupatikana. Basi mimi nikaamua kutoka mjini kwenda nyumbani Mbeya. Yeye alikuwa anaishi Kyela. Nilikwenda kule kwa sababu mbili. Kwanza nimemkumbuka dada, lakini vile nitaka kwenda kusolve tatizo hili dogo la kumpatia damu huyo kijana wetu. Nikajiandaa pale, kaondoka zangu mpaka Kyela. Fika Kyela tukamkuta kijana kidogo angalau anaendelea vizuri, kwamba wakati mimi nafanya taratibu za kuelekea kule damu ikawa tayari ishapatikana. Basi mimi nilipofika pale, kwa kweli kila jambo lina chanzo. Nilifika pale nilimkuta dada yuko na binti mmoja. Yule binti kwa kweli aliuchoma moyo wangu, alinivuta, msichana mzuri sana. Kwa kweli ndugu mwandishi, naweza kusema kwamba hii safari ndio hasa imebeba chanzo na kisa cha mimi kuja hapa EFM Radio. Kila nikikumbuka roho inaniuma sana. Kiukweli kutokana na ratiba zangu za kimaisha nilikuwa nimekusudia kukaa pale takribani siku 2 au 3. Maana nilikuwa nimefikiria nifike mpaka Mbozi kwenda kuwatembelea wazee, lakini kuna kitu ambacho kiliniminya pale. Nilikaa zaidi ya wiki 2, huwezi kuamini. Kulikuwa kuna msichana mmoja jirani yake na dada, msichana alinivuta sana. Nilikuwa naridhika kumuona. Alijaliwa huruma sababu ule mgonjwa alikuwa akimhudumia kama mwanawe. Wakati fulani dada alikuwa analazimika kumfokea kwa sababu kila kitu anataka yeye ashike afanye. Mimi nikamwambia hapana dada, sipendi, sio namfokea. Lakini hakujua kwamba kaka yake nilikuwa nimenasa. Nikaamua kukata ukimya, nikamfuata dada nikamwambia, Atu, miongoni mwa vitu ambavyo vinanifanya mimi nichelewe kufanya shughuli zangu ni huyu binti jirani yako. Dada alicheka sana, alicheka sana. Nikamwambia si unajua tena sisi vijana, na sasa ukizingatia kwamba saa hizi mimi sijawa na familia bado, huenda Mungu akawa ameniandikia kwamba huyu binti akawa ndio wifi yako mtarajiwa. Akanambia basi haina taabu, mimi nitakaa nitazungumza naye. Dada aliniambia kwamba asili yake Ni Muiraki kutoka Manyara. Ukimwangalia shombe shombe kama Mwarabu hivi. Ni binti ambaye alikuwa anarutubisha macho yangu. Macho yangu yalikuwa yananenepa kila nikimtizama. Nashukuru sana tuliweza kufanikiwa kufunga ndoa na yule binti. Nakumbuka kama sikosei ilikuwa ni mwaka 2003 nilifanikiwa kufunga ndoa na yule binti wa maisha yangu. Nilifurahi sana, ndoa ilikuwa ni kubwa kidogo kwa hadhi yangu. Ilifanyika maeneo ya Mwembe Chai hapa hapa jijini Dar es Salaam. Dada yangu alikuwepo, wazee nao walikuwepo, walitoka Mbozi wakafika hapa wakanipa company. Nashukuru sana kwa niliweza kuanza kuishi rasmi na yule binti ambaye ndiye aliyezua hiki kizaazaa. Baada ya shamashama za ndoa kuwa zimekamilika, kuna tukio moja ambalo lilinipata linisononesha kidogo, sababu yule binti alikuwa bado hajamaliza field, anatakiwa aende akamalize field, na mimi nafsi yangu haiko tayari, ila tu kutokana na mambo ya maisha ikabidi nimruhusu aende akamalizie field yake. Alikuwa amebakisha takribani miezi miwili hivi kama sikosei. Unajua sisi tumelelewa na wale wazee wa kizamani, wazee wa maadili. Mimi niliambiwa kwamba mke apigwi kwa gongo. Basi ile kashfa ambayo alikuwa ameniletea, mimi nikawa namjibu kwa tabasamu. Nafikiri ilimsuta, baadaye akanifuata, akaniambia bana, mume wangu naomba nisamee kwa kauli ile. Nikamuuliza ipi? Akasema bwege. Nikamwambia mimi nijua unanitania, sababu kutaniana baina ya mke na mume kunaongeza mapenzi. Nikawa nimemsamehe kwa aina hiyo, lakini nikawa niko makini naye, nikawa ninaongeza sasa utafiti wangu dhidi yake kwamba huyu ni mwanamke wa aina gani. Lakini kwa kweli kwamba nilikuwa nimempenda sana. Wanasema kupenda ni upofu, na baadhi ya vitu nilikuwa nikiviona na vipuuzia. Hata katika swala la uaminifu katika mambo ya maendeleo ya kifedha, mke wangu hakuwa mkweli, sababu nilimfungulia account benki na mimi nilikuwa na account yangu pia. Yeye ana kadi yake ya ATM na mimi na kadi yangu pia. Lakini kuna kitu cha ajabu ambacho kilikuwa kinatokea, mimi nilikuwa nashindwa kuelewa. Akaunti yangu kila siku napata taarifa kwamba kuna miamala imefanyika, transactions, pesa imetoka mara 200,000, mara 3, mara 300,000. Pesa ndogo ndiyo sawa, lakini inaenda wapi? Kwa nani? Kumbe mke wangu alikuwa ananibadilishia mimi ATM card, anakuja kwenye pochi yangu, kwa sababu kadi zile kwa taswira zinafanana, hazina picha. Anachukua kadi yangu anaweka kwenye pochi yake, kadi yake anaweka kwenye pochi yangu, akiwa huko anatoa tu pesa. Sasa katika kulidhibiti hili nikaona niingie katika sim banking. Kaingia katika sim banking kwamba kila muamala utakaofanyika ni lazima nitapata taarifa kwa njia ya message. Ila hali ikaendelea, nikiwa kazini naona message zinaingia, pesa imetoka. Nikaamua kumkabili mke wangu, hivi haya yote unayafanya kwa ajili gani hasa? Ukiniambia mimi una shida na pesa nitakunyima kweli? Ndipo akanipa taarifa ya kufurahisha kidogo. Nikamwambia mume wangu, unajua wanawake wakiwa katika hali fulani wanakuwa na tabia za ajabu ajabu sana. Huenda na mimi nikawa nina hali hiyo. Kamuuliza hali gani? Akasema anajihisi kwamba yeye ni mjamzito. Kuna wakati ananiambia unanuka, sitaki kuona. Lakini nikitoka na yeye anaanzisha safari. Wakati mwingine nikimletea chakula hali anamwaga. Hii hali ilikuwa inanitesa sana. Hata nikijaribu kuomba ushauri kwa baadhi ya watu wananiambia ndivyo ilivyo ujauzito, hasa ukiwa wa kwanza, kuna baadhi ya wanawake unawachukua vibaya. Kama ujauzito umekuchukia ndugu, vumilia tu, baada ya mtoto kuzaliwa utapendwa. Lakini kadhia zile zilizidi. Kuna siku nimelazwa chini mimi, nimekwenda kuoga mara tatu, kila nikirudi ananiambia unanuka, unanuka. Basi nikaamua kulala kwenye zulia mpaka asubuhi, nashuka kaninyang'anya. Ajabu katika kunuka kwangu huko, nikitoka tu nyumbani lazima atanipigia simu, huko wapi, unafanya nini? Mimi nakaaje nyumbani wakati nanuka? Nikirejea basi kadhia ndio hizo. Basi kwa tunaishi katika hali kama hiyo, lakini ujauzito ule ulinitesa sana. Maisha yaliendelea, miezi ilikatika kwa haraka sana. Hatimaye mke wangu aliweza kujifungua. Yule mtoto alionekana kufanana na mimi kwa takribani kila kitu. Na mtoto alinipa faraja kwa sababu katika maisha yangu sikuwahi kuwa na mtoto hata wa kusingiziwa, bwana mwandishi. Kwa hiyo nilikuwa kila nikimwangalia yule mtoto nasahau kero zote ambazo nimewahi kukutana nazo katika maisha. Na ndiye mtoto huyu ambaye amefanya leo niwepo hapa. Mara nyingi nilikuwa siko pamoja na mke wangu, ndio maana kila nikirejea mapenzi yanakuwa yameongezeka upya, sababu unaweza kujikuta huko nchi za watu huko pengine miezi miwili mitatu, ukirejea lazima mkeo unamuona mpya. Lakini sikuwa nimemaizi kwamba katika kipindi ambacho mimi nakuwa nikitoka kumtafutia maisha mtoto wetu, mke wangu alikuwa akifanya nini. Hilo nilikuwa silijui kwa kweli. Maisha yaliendelea kama ujuavyo bwana mwandishi, swala la kulea ni zito sana. Kwa pale mimi nililazimika kuongeza familia kwa maana ya house girl. Kutaka kuchukua msichana hapa mjini, nikaamua kusafiri mpaka Mbozi kwenda kuchukua Binti Mbozi kule kwa ajili ya kutusaidia kazi pale nyumbani. Kule binti akawa ananichukulia mimi kama kaka yake, kulingana na ule utaratibu mzima kwamba nimemfuata nyumbani na nimemfuata kwa wazazi wake. Lakini kulikuwa kuna mambo fulani kupitia macho yule msichana nilikuwa nashindwa kuyaelewa. Lakini mke wangu alikuwa ameniwekea uzio, kila nikirudi kazini hataki mimi nikae jirani na yule msichana wa kazi. Lakini msichana wa kazi alionekana kabisa kuna kitu ambacho anacho. Nikawa nafikiria pengine huyu binti labda ananikosea adabu, pengine ananitaka au ananitamani, sijui, si wanaume. Lakini kumbe kuwa kuna kitu zaidi ya hicho ambacho yeye anataka kukiongea. Nakumbuka kuna ugeni ulifika pale nyumbani, ulikuwa ni baina ya mwanamke na mwanaume. Ule wageni nilitambulishwa kwamba ni shoga ya mke wangu akiwa na mumewe. Walikaa pale nyumbani muda mrefu kidogo, takribani miezi 3 mpaka 4. Vitu biashara zilikuwa kidogo zinasumbua sumbua, na mimi safari zangu zikawa zimepungua. Kwa hiyo na mimi nilikuwepo nyumbani muda mrefu sana, na maisha haya nilikuwa nikiyaona moja kwa moja. Wakati mwingine nikiwa kazini napigiwa simu, bwana tunatoka tunaenda kumtembeza mtoto. Mimi niliamini kwamba yule bwana alikuwa ni mume wa shoga rafiki yangu. Nilikuwa nahisi pengine labda atakuwa ananitaka, nilikuwa na mawazo mengine tofauti. Lakini binti alinieleza ukweli mzima, mwenendo jinsi wanavyoishi pale ndani. Wakati nikifikiria nini kifanyike, siku narejea nyumbani nakuta ule ugeni haupo. Nauliza vipi, wanasema wamepatwa na dharura, sijui, yani maelezo sikuwa na kichwa na miguu. Nikabaini kwamba hawa pengine watakuwa wametoroshwa na wameshagundua kwamba mimi nishalijua hili. Mimi nilikuwa naamini wametoroshwa, lakini taarifa alizonipa mke wangu ziliniacha njia panda. Mke wangu aliniambia wale watu wameacha shukrani nyingi sana, wanasema wanashukuru kwa ukarimu wetu na wanatualika nyumbani kwao Morogoro kama hatutojali weekend inayokuja. Sema ili niache njia panda. Nikajiuliza sasa mke wangu ndo mkweli au house girl ndo mkweli? Basi nikafanya harakati zangu, kazi zote ambazo ziliangukia Jumapili nilipangua ili niweze kwenda kuthibitisha hao watu kweli wapo Morogoro. Huwezi amini, Jumapili tumejiandaa na familia yangu, nimekwenda mpaka Morogoro. Fika maeneo ya Morogoro pale ilikuwa ni Kionda. Jamaa yupo na mkewe. Kiukweli walinifanyia ukarimu wa hali ya juu sana. Jamaa walionyesha wana mapenzi kiasi kwamba hata mke wangu akawa ananisuta. Sema unaona wenzio wanavyoishi. Ile ni usuta sana. Yaani walikuwa wanaonyesha mapenzi ya dhati kabisa. Nilipofika tu nyumbani, cha kwanza nilichokifanya ni kumrudisha yule house girl nyumbani Mbozi. Nilimrudisha kwa sababu nilimwona ni mnafiki ambaye anataka kuvunja ndoa, mtu ambaye anataka kunitenganisha na mwanamke niliyempenda. Kwa sababu hata hapa kati kuna wakati walikuwa wakijibishana maneno na mke wangu, ilikuwa kama kuna siri fulani imejificha nyuma ya pazia. Lakini bwana mwandishi, ukweli ni kwamba house girl alikuwa sahihi kuliko mke wangu. Ukweli huo nilikuja kugundua baadaye sana. Basi bwana, maisha yaliendelea. Kiukweli maisha yalikuwa ni mazuri kuliko awali. Asikwambie mtu kwamba kila mtoto huwa anazaliwa na riziki yake. Mara nyingi watoto huwa wanakuja na neema kubwa. Biashara zangu zilifunguka vizuri, huwezi kuamini. Yaani nilikuwa situlii nyumbani, safari zilikuwa mara kwa mara. Tukawa tunafungua matawi sehemu tofauti tofauti. Kampuni yangu mpaka imefikia hapa. Sema ukweli ni kwamba mke wangu ana mchango mkubwa pamoja na mwanangu mpendwa Janet. Basi baadaye ndipo lilipokuja kutokea hili. Kwa kweli Mungu huwa hamfichi mnafiki. Ni muda mfupi sana ilitokea mpaka nikaja kugundua kwamba kwa nini nasema kwamba house girl alikuwa sahihi kuliko mke wangu. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimerudi nyumbani isivyo kawaida, nilikuwa nimerudi ghafla. Ni kama kuna document nilikuwa nimezisahau hivi, I think. Sina uhakika sana, lakini nilirudi nyumbani ghafla. Nikiwa mlangoni ninakuja sasa napanda ngazi, namsikia mke wangu akiwa anazungumza na simu. Nikasita kidogo kwa sababu mke wangu sauti alikuwa ameitengeneza, sauti alitengeneza vizuri ambapo hata mimi nikiwa nikizungumza naye ni mara chache sana alikuwa akitengeneza sauti aina ile. Niliona wivu kwamba huyu ni mtu aina gani ambaye ametengenezewa sauti murua na hivi na mke wangu. Nikavutika, nikasita, nikawa nasikiliza. Naweza kusema kwamba nilijuta kusikiliza. Mazungumzo yalionyesha kwamba mke wangu kuna mtu anamuita wakutane baa ya jirani waweze kufanya mazungumzo zaidi. Na hapa moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba ni mpenzi wake. Roho iliniuma sana, nikaona kwa nini wanawake wanakuwa si watu wenye kuvumilia. Kuna mambo wanaumia sana. Basi mimi kwa sababu nilijua sehemu ambako wanaenda kukutana hiyo baa, nikaghairi, sikuingia hata ndani kuchukua hiyo document yenyewe. Moja kwa moja mimi ndo nikatangulia mpaka kwenye ile baa. Nimekaa pale baa, ujue kwa kawaida huwa wanapita wafanyabiashara, unajua mnaoita machinga, ukapita na viatu, ukapita na sandals, sijui nini. Ilikuwa ni jioni, majira kama saa moja moja. Ni maeneo ya Goba pale njia panda. Kuna baa moja kubwa hivi imeezekwa kwa nyasi, sintopenda kuitaja kwa jina. Sasa nikiwa pale nafikiria nafanyaje sasa. Akapita machinga mmoja anauza kofia aina ya pama. Nikavutika moja kwa moja, nikapata wazo. Nikanunua pama ile kubwa kama zile walikuwa wanavaa kina Kanda Bongo Man. Nikanunua pama moja nikajivesha. Punde tu naona kuna gari inakuja, sikuamini.
Mke wangu kateremka pale, ameweka simu sikioni, anamtafuta mtu wake. Niliweza kujua mtu wake alipokaa kwa sababu ya mwelekeo ambao mke wangu alikuwa anaenda. Akaenda kwenda kukaa pale. Huyu bwana ndio yule bwana wa Morogoro. Kama unakumbuka nilikupa kisa cha Morogoro ambako huyu mtu alinifanyia ukarimu wa hali ya juu sana, ambaye ndo alipelekea mpaka nimemfukuza house girl. Ndio huyu bwana amemwita mke wangu hapa leo, ambapo mazungumzo alikuwa anaonyesha kwamba ni wapenzi. Nakumbuka nilitetemeka, niliishiwa nguvu, sikujua nini nifanye. Nashuhudia mke wangu anakumbatiwa, anapigwa busu mbele yangu, yaani wanafanya uchafu wao hadharani, hawaoni haya. Lakini Mungu alinipa ujasiri. Kofia yangu ile nikawa nimeishusha kidogo karibu na pua, nikaenda kukaa meza ya jirani yao, naagiza soda na kunywa, nikiwasikiliza mazungumzo yao. Ilihitaji ujasiri sana, ilihitaji ujasiri sana. Lakini kwa kifupi tu kwamba mazungumzo yalithibitisha kwamba hawa ni wapenzi, nikiunganisha na vile ambavyo mke wangu alikuwa anakumbatiwa. Lakini kikubwa zaidi ambacho kilifanyika pale, walipokuwa wanaelekea vyumbani, walinyanyuka wakaelekea vyumbani, nikabaki pale na soda yangu, nikalipa bili, nikarejea nyumbani. Mke wangu hayupo, nikimpigia simu hapatikani. Lala peke yangu mpaka kuna kucha. Asubuhi anakuja ananiletea porojo. Bwana mwandishi, kuna wanawake ambao kimaumbile ukiwatazama wanavutia sana, lakini nyoyo zao zimebeba ukatili wa hali ya juu. Jamani, tusihadaike na huu uzuri wa nje. Wazee wetu walivyosema kwamba uzuri wa mwanamke sio sura bali ni tabia, hawakukosea. Simaanishi kwamba hawa wanawake warembo hawastahili ndoa. Ambacho namaanisha hapa ni kwamba tusiwe tunakurupuka. Yaani mara mia upate hata mwanamke ana sura kama kambare, lakini anakuheshimu. Kabla hujaoa inabidi umjue mwanamke, uijue nasaba yake, yaani umjue ndani nje. Tusiwe tunakurupuka, kwa sababu yaliyonikuta mimi ni makubwa sana. Alikuwa mkali, ananitengenezea sababu, hajui kwamba mimi nilifika mpaka eneo la tukio, na kama ningetaka kuanzisha vurugu ningeanzisha. Sheria inanilinda mimi, ndio mume halali, lakini nikawaacha wafanye uchafu wao. Lakini mwanamke asubuhi anakuja ananikoromea mimi. Bwana mwandishi, unaweza kukubali mwanamke anakukoromea? Yaani ametoka kufanya uchafu wake, alafu anarudi anakutukana.
Aisee, pole sana. Kwa hiyo baada ya kurudi mkeo alisema alilala wapi yeye?
Kwa shangazi yake. Kwa mimi hajawahi kuniambia kama ana shangazi mjini hapa. Mimi shangazi basi twende, ananiambia nina mambo mengi. Mambo mengi hayo ni ya msingi zaidi kuliko ni ndoa yetu sisi. Basi nikaamua tu kumsamehe, lakini huyu mwanamke ambaye alikuwa anazidi kuongeza doa moyoni mwangu kila siku. Japokuwa nilikuwa nampenda sana, lakini kila siku alikuwa anaongeza doa jipya katika moyo wangu. Kwa mara ya kwanza mke wangu aliniona nimekuwa mbogo, kwa sababu swala hili mwanamke kulala nje kwa mara ya pili iliniumiza sana. Nikamwambia safari hii hutoniambia kitu. Tulienda mpaka Manyara kwa wazee kule, nikamwambia ni leo ndio nakukabidhi hapa na Dar es Salaam hutorudi tena, au kama utarudi utarudi kwa misingi mingine, lakini si kama mke wangu. Kule tukakutana na hekima za wazee na hivi na hivi, tukaunganishwa upya. Nashukuru tulivyorudi mjini, mke wangu kidogo alionyesha utulivu, mpaka sasa nikaanza kupata na shauku ya kumwandalia zawadi maalum. Hii shauku ya kuandaa zawadi, mke wangu yeye ndo alianzisha. Akanambia, mume wangu, unaonaje kama tukiandaa hafla hivi ya kujipongeza katika maadhimisho ya miaka 10 ya ndoa yetu? Nikamwambia ya, ni jambo zuri. Nikamwambia ya, ni jambo zuri. Sasa ukizingatia kwamba ndoa nyingi hasa za vijana zinakuwa hazidumu miaka 10, muongo mmoja kwa lugha ya Kiswahili. Nikamwambia ni jambo zuri, mimi nimeafikiana naye, lakini nikamwambia tusiwachoshe sana watu kwa mambo haya ya michango michango na kamati. Tutumie nguvu zetu kuweza kuandaa hafla ya kawaida tu kwa ajili ya kujipongeza katika hilo. Mke wangu alifurahi sana, alinionyesha mapenzi. Bwana mwanzishi, hawa wanawake hawa acha tu. Tuishi nao tu. Tuishi nao. Vitimbi vya mwanamke vinazidi vitimbi vya shetani. Mimi nakubaliana na hilo. Mwanamke anaweza akakuficha jambo hata usiweze kulimaliza. Basi wakati tunaendelea kufanya mkakati wa kufanya hiyo hafla ya maadhimisho ya miaka 10 ya ndoa yetu, nikaa nakumbuka mawasiliano dhidi ya kaka yake. Nika sasa kila nikiangalia kadi pale sioni huyo mtu, sioni. Nikataka kumuuliza lakini nafsi yangu ikasita vile vile. Nikasema nifanye surprise, pengine niwasiliane na huyo kaka yake moja kwa moja, nimweleze kwamba sisi tunafanya maadhimisho ya miaka 10 ya ndoa yetu. Nikaingia kwenye simu ya mke wangu, nikachukua namba ya yule bwana ambayo ilikuwa imeseviwa kwa jina la Kaka. Lakini sasa ile namba nilikuwa sipati urali, nikiangalia message na jina ambalo limetambulishwa pale. Message zilikuwa zinaonyesha kwamba huyu ni zaidi ya kaka yake. Nikaamua kupata, yani nilipata wazo lingine kwamba hii namba nikawa nafanya kama nataka kutuma muamala wa kipesa. Si unajua vile, likatokea jina la kiume. Hili jina ni kama vile nimewahi kulisikia pahala. Likaendelea kunipa tashwishwi ya kutaka kulifahamu zaidi. Basi nikanunua laini nyingine. Sasa nikawa nina laini mbili, zote nazimiliki mimi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mara nyingi Jumamosi tunakuwa hatuna kazi nyingi sana za kufanya pale. Kwa hiyo nikatumia wasaa huo kwa ajili ya kuijaribu laini yangu mpya, ile laini ambayo nilikuwa nimeitengeneza. Nikaanza majaribio ya kumchokonoa mke wangu. Nikamtumia message, niliandika neno fupi tu, mambo. Muda mfupi nikaona ile simu yangu inaita, kwa maana ile laini mpya inaita. Ilivyoita nikakata, sababu nilikuwa nachelea, pengine sauti yangu inaweza ikawa isifanane na huyo. Nilikata kwa sababu nilitaka tuzungumze kwa message, na nikamtumia nikamwambia naomba tuzungumze kwa message, niko busy. Sasa message iliyokuja kwa mara ya pili ndio ilikuwa nzito kabisa. Akaniuliza nani mwenzangu? Nikajitambulisha nikitaja jina la yule muhusika ninayemkusudia. Akatuma message anasema, jamani baby, mbona umepotea hivyo, uko wapi? Nikamtumia message nikamwambia nilipoteza simu, niambie na uko wapi. Basi tulizungumza mambo mengi sana ya kimapenzi, lakini moyo ulikuwa unaniuma ajabu. Yaani nilikuwa najionea wivu mimi mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe nimeamua kumtega mke wangu, lakini mimi mwenyewe moyo unaniuma. Aliandika, mai nikupendaye, uko wapi mpenzi, nikufuate sasa hivi, maana nilivyofurahi kuona SMS yako, Mungu ndiye anayejua. Akanaonyesha ana shauku ya kutaka kuja kuniona. Nikamwambia mimi hapa nilipo pesa sina, sasa unakujaje kuniona? Akanambia subiri, subiri, nitakupigia simu baada ya muda mfupi. Kumbuka wakati huo mimi niko kazini. Wanawake waone hivi hivi. Kwa kuwa kuna kitu nilikihitaji kujua, nikajikaza kiume, lakini kwa kweli moyo wangu ulikuwa ukifukuta kwa maumivu. Nikamjibu ni kweli, ila si unajua sasa umeolewa, mke wa mtu wewe. Na mumeo alishawahi kunipigia simu kwamba angenifanyia kitu kibaya sana iwapo ningeendelea kuwa na mawasiliano na wewe. Basi nami nikaogopa, ndio maana nikaamua kujikalia kimya. Nilikuwa namtumia message nikiigiza kama ndio huyo mtu mwenye line ambayo nimeisajili. Akanijibu, pole my sweet. Ndivyo walivyo wanaume wasiojitambua. Hata mimi sijitambui. Mimi ambaye anasema ndivyo walivyo wanaume wasiojitambua. Yaani yeye anadhani anaweza kunichunga eti. Anasahau kwamba wanaume sio kumchunga mke, wanaume ni kumhudumia vizuri mkeo kitandani. Huo ndio ulinzi tosha. Kusema ukweli, sijawahi kupata mwanaume wa kunihudumia vile nitakavyo zaidi yako. Kiukweli maneno yao yalinichoma choma sana. Nikajikuta naishiwa pozi, mapigo ya moyo yakiambatana na ghadhabu yalinitesa, kifua ikawa kizito, hata pumzi ilikuwa ni shida kutoka. Yaani sikuamini kwamba huyu niliyekuwa na chati naye ni mke wangu kweli niliyemoa. Basi nikamjibu kwa kicheko cha uongo, unajua kicheko cha kuandika kinatoka tu. Vipi Janet, hajambo? Mke wangu akajibu, ndio maana nakuuliza uko wapi this time, nikufuate maana umekopi na mtoto hadi naogopa. Wewe mwanaume una damu kali sana, yaani ni kama vile una mashine ya photocopy mwilini mwako. Anasema wakati mwingine huwa anaona haya hata kumuita mme wake Baba Janet, maana ukweli anaujua yeye tu. Anasema mimi, yani mimi Baba Janet sijui. Nilikuwa nimekaa kwenye kiti pale na chati, nahisi mikono imeishiwa ganzi, hata kushika ile simu kama vile inataka idondoke niivunje. Nikajilazimisha tu ujasiri ule wa kiume, kwa sababu nilichokuwa nakitaka kilikuwa kikinisukuma kadri sekunde zinavyokwenda, huku machozi yakinitoka. Nikahisi kabisa mipango ya maadhimisho ya sherehe ya miaka 10 ya ndoa yetu ikiyeyuka taratibu kadri nilivyokuwa nikichati na mke wangu. Nikakaa karibu dakika kama 10 nzima nisijue nini nafanya. Sikumjibu chochote. Nikajiuliza sana, hivi kweli Janet sio mwanangu? Da, hawa wanawake vipi? Nikatazama saa yangu, nikaona ni majira takribani saa 8 za mchana. Nikajisemea pale ofisini, hivi mke wangu ana roho mbaya kiasi gani? Kumbe nalea mtoto asiyekuwa wangu. Basi nikafungua kwenye gallery, nikatazama picha za mtoto wetu.
Janet mtoto mzuri. Nikaendelea kujipa moyo, hapana. Nikarudi tena kutuma message, nikamwambia wacha bwana, uko naye Janet hapa? Akanijibu yes, niko naye. Nikamwambia mimi mwenyewe nimekumisi sana na nimemiss sana mwanangu, natamani nimuone, lakini naangalia usawa wa mfuko hauko poa. Aliniambia subiri muda mfupi. Sikuelewa anataka kufanya nini. Kilichotokea bwana mwandishi ni kitu cha kustaajabisha sana. Simu yangu ile yenye line ya halali ikawa inaita, maanake mke wangu ananipigia simu. Kuna watu wamejaliwa mwandishi, watu wana uwezo mkubwa wa ushawishi. Mke wangu alinipigia simu akiwa sauti yake ameitengeneza kama mtu mwenye majonzi kupindukia. Sina shaka huko alikokuwa alikuwa machozi yanamtoka kabisa, analia maana yake. Namuuliza umepatwa na nini? Unatamani kucheka. Namuuliza vipi wewe? Anasema mume wangu si unamfahamu au jirani yetu na alikuwa matroni wako siku ya harusi. Vipi? Amepatwa na matatizo, mama yake ana maradhi ya moyo, ameanguka ghafla, na pale kwenye familia yao hawana fedha yoyote. Kwa hiyo kama tunaweza kumsaidia tumsaidie. Nikamwambia haina shaka, unataka tumpe shilingi ngapi? Akasema kwamba anataka shilingi 400,000. Nikamwambia mke wangu, 400,000 unamsaidia mtu kumpeleka hospitali? Nikamwambia mimi nitakutumia 300,000. Akalalamika lalamika pale, nikamwambia ndio pesa nilionayo. Basi nikamtumia zile 300,000, nikaa nasubiri nione atafanya nini. Baada ya kumtumia ile fedha, ile fedha ikaja ikazunguka tena ikaingia kwenye laini yangu hii nyingine mpya ambayo nilikuwa nimesajili kwa jina la yule mtu ambaye ninamuhisi. Maana yake amemtumia pesa bwana wa nje. Sijui unanielewa? Anaomba fedha kwa mumewe ili amtumie mchepuko. Mimi napata tabu, anajua fedha mimi napata kwa njia zipi. Lakini pesa anatoa, anagawa. Anagawa. Tena ananiacha mimi nalea mtoto ambaye si damu yangu. Basi alivyotuma hiyo pesa akanataka kuonana na mimi akiwa anaamini kwamba mimi ndio huyo baba Janeti wake wa halali. Nikamwambia nasikitika sana, leo niko busy. Kama unataka tuonane, maana ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tuonane kesho. Kalalamika sana kwenye message. Nikamwambia mimi nafasi yangu ndio hiyo, huwezi acha. Nikawa najifanya kama namletea malingo, sikishatuma hela tayari. Basi akanambia nisikose Jumapili. Bwana mwandishi, mawasiliano haya yaliweza kufichua vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui. Huyu mwanamke kwenye message alikuwa ni kama vile mropokaji au kama ameshakuwa mwenda wazimu tayari. Aliniambia kwamba ana mazungumzo muhimu sana na mimi kuhusu mtoto wetu Janet. Anasema kesho usikose tena hiyo mapema, kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kujadili kuhusu mtoto wetu Janet. Kwa sababu yule bwana tena aliniita jina la Bwege, jina lile ambalo aliwahi kuniita alafu akaniomba samahani. Leo ananiita tena Bwege kwenye message. Anasema yule Bwege akija kugundua kwamba Janet si mwanawe, Janet atakosa urithi. Kwa hivyo kuna baadhi ya mali ambazo nilizitaifisha alafu naye akawa hajui. Maana yake mwandishi, yule mwanamke alikuwa na mashamba Dodoma. Alikuwa na mashamba Dodoma, amenunua mashamba kwa pesa yangu mimi. Anasema oh, nimenunua mashamba sijui Dodoma huko kwa ajili ya mtoto wetu Janet. Na anasema kwamba mwanamke bana anamiliki daladala. Kuna ile message itaja daladala ngapi? Anasema daladala 5 Chalinze zinafanya biashara ambazo zote zimesajiliwa kwa jina la Janet. Kwamba anataka akutane na mimi mapema ili anieleze hizo nyaraka ambazo zinamhusu Janet zimefichwa wapi, ili mimi nikifa mtoto wao aone urithi. Au siku mimi nikija kugundua kwamba Janet sio mwanangu, hata nikimfukuza Janet awe na urithi wake. Ndio hivyo. Mimi nilikuwa sijui kama mke wangu ana mali zingine. Mke wangu alikuwa na mali zingine kupitia pesa yangu mimi mwenyewe. Bimaana alikuwa ananizunguka, yani alikuwa ananiibia kwa sababu anajua kwamba mahusiano yetu iko siku yatakuja kufika mwisho. Baada hapo nikamwambia sawa basi tuonane kesho Jumapili mapema sana. Kwa kweli mwandishi, nilikuwa katika hali mbaya sana. Hali mbaya sana. Kama ninavyosema kwamba nilikuwa najionea wivu mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndo nimeamua kumjaribu mke wangu na matokeo ndo hayo ambayo yalikuwa ni mazito kuyapokea kwangu. Jioni nakutana naye, ananipokea kwa tabasamu na bashasha. Mimi namwangalia akiwa ni mtu tofauti kabisa. Namuona kama vile ni chui amejivisha ngozi ya kondoo. Nikanamchekea hivyo akiwa hajui kwamba mipango yote ambayo anaishughulikia kuhusu kesho mimi naijua. Ananiomba dharura, nikamwambia sawa na mimi nina dharura zangu. Kiukweli ni kwamba nilikuwa nimenyong'onyea mwili, lakini kiujasiri nikawa najilazimisha. Kusema ule kweli mwandishi, nilikuwa na katika hali mbaya sana. Maana tangu mchana ule na chati na mke wangu mpaka usiku naingia, sikuweka chochote tumboni. Yaani hamu ya kula sikuwa nayo kabisa. Huyu mwanamke namuona pale ananichekea wanawake hao. Nilishindwa kula. Nikawa nafikiria, unajua ndio maana kuna baadhi ya watu Hawapendi kusajili vyombo vya moto, bimaana bastola. Hawapendi. Nilikuwa na bastola yangu ambayo tangu nimeisajili takribani miaka 2 haijawahi kutumika. Ndio nilikuwa nafikiria pengine leo niizindue, lakini naizinduaje? Naitumia vipi? Namlipua mke wangu au najilipua mimi mwenyewe? Nilikuwa na bastola yangu ambayo tangu nimeisajili takribani miaka 2 haijawahi kutumika. Ndio nilikuwa nafikiria pengine leo niizindue, lakini naizinduaje? Naitumia vipi? Namlipua mke wangu au najilipua mimi mwenyewe? Nilikwenda mpaka kwenye draw nikaiangalia. Sema kweli hiki kitu ni kipya, hakijawahi kutumika humu ndani, vitu vyote vinatumika, mafriji yanatumika, lakini bastola haijatumika. Huzuni huwa haifichiki. Nilikuwa najitahidi kuonyesha furaha mbele ya mke wangu, lakini alinigundua. Akaniuliza, wewe bwana vipi leo una homa? Ananigusa mashavu kama vile anampima homa mtoto mdogo. Nikamweleza kweli leo siko sawa, lakini nimeshakula. Kuna sehemu nimepita nimepata supu, usijali. Wakati ananibembeleza ndivyo alikuwa anazidi kunichoma, kwa sababu nilikuwa sitaki tena kusikia hilo neno mume wangu wala baba Janet. Ni vitu ambavyo nilikuwa sitaki kuvisikia. Kwa wakati ananibembeleza akanazidi kunichoma, mume wangu, baba Janet, sijui nini nini. Nikamwambia mimi hali yangu sio nzuri, mambo ya biashara huko yajaenda vizuri, kwa hiyo siwezi kuwa na furaha na sihitaji kula kama nilivyokuambia. Nimeshakula huko nilikotoka, nimekunywa supu. Nahitaji kwenda kumuona huyo mama. Nikamwambia sawa, unaenda kumuona lini? Akasema kesho Jumapili. Nikamwambia sawa, tena hapa nyumbani inaonekana hapatakuwa na mtu kabisa, sababu na mimi nina dharura zangu, kuna oda imeingia na kwenda kuishughulikia kesho Jumapili. Nikamuuliza unategemea kuondoka saa ngapi? Akasema mapema sana, asubuhi takribani saa 3 hivi. Nikamwambia sawa, sisi unaenda kushinda huko huko? Akasema yeye anaenda kushinda huko huko. Akawa hajui kwamba kule anakoelekea mimi ndiko nakoelekea. Kesho yake saa 3 asubuhi yeye anatoka anaelekea huku na mimi natoka naelekea huku, lakini tunaelekea sehemu moja. Kilichoendelea hapo ni kwamba ile simu yangu yenye laini mpya nilikuwa nimeizima usiku kucha. Kwa sasa nikawa nimeiwasha. Wakati naondoka pale nikawa nimeiwasha ile simu yangu yenye laini mpya. Message zikawa zinaendelea kuja pale, message ni za kashfa kwa kweli. Maana yake kumbe hata usiku alivyokuwa ananibembeleza alikuwa ananibembeleza kinafiki bwana mwandishi. Alikuwa anamtumia message huyo bwana, anamwambia hili lijanaume limerudi hapa limenuna sura, sijui kama amepaka mafuta ya bunduki. Mimi nimepaka mafuta ya bunduki mimi? Anasema watu wengine hawajui hata maana ya kupendwa, anamuita baby kaninunia. Sasa hiyo baby ya kulazimishana hata mimi mwenyewe sitaki vivi. Limerudi tu na maasila yake huku hata simuelewi. Kila nikimbembeleza kaninunia na kutafuta na wewe simu umezima. Kwa nini unanizimia simu baby? Basi mimi nikawa ndo naelekea huko kwenye hiyo guest. Kumbe wakati mimi naelekea guest sasa, huyu mwanamke anakwenda kwa shoga yake. Lengo lao ilikuwa ni kwamba shoga yake akishafika guest pale pamoja na mke wangu, wakishamuona huyo baba halali wa mtoto wao, shoga yake aondoke na mtoto akazurure huko ili arudi kumpitia jioni. Mke wangu alikuwa na gari. So, kama nilivyokuambia kwamba magari tunamiliki wenyewe kutokana na biashara ambazo tunazifanya. Mimi nilivyofika guest kule nikatuma message, nikamwambia mimi tayari nishafika, niko hapa na kusubiri, usichelewe basi. Naye akajibu akasema nakuja mara moja. Chungulia dirishani, naiona gari ambayo nimemnunulia mwanamke kwa pesa yangu imepaki pale kwenye maegesho, na dakika hiyo hiyo simu yangu ikaingia message akinijulisha kwamba ameshafika. Wakati wao wanakuja, mke wangu alikuwa amemwacha shoga yake mapokezi, anakuja na mtoto sasa. Mimi niko bafuni kule nimefungulia bomba mpaka mwisho. Yaani machozi yanashindana nguvu na maji. Kila nikitaka kutoka bafuni nakuta machozi bado yapo. Yule mwanamke kafika pale, hajakuta mtu, kajibwaga kitandani. Lakini mimi kule ndani nikakata shauri, ni bora nitoke tu, nitajifungia bafuni mpaka saa ngapi? Natoka ile Hamadi, tukakutana jicho kwa jicho. Moyo wangu ulifanya pah. Na yeye mwenyewe alipatwa na gagaziko asijue nini anafanya. Wakati huo mtoto wetu alitoa ukelele, baba, akanikimbilia mwilini. Basi nikaishiwa nguvu pale, nikajikuta napiga magoti taratibu naanguka chini. Huyu mwanamke kwa namna ambavyo alikuwa amevaa, ni dhahiri kabisa alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kufanya uchafu. Alikuwa amevaa yale magauni wenyewe wanaita transparent, yani kila kitu kilichopo ndani watu wazima wanajua, na amesahau kwamba yeye ni mjamzito hapo alipo, na ujauzito wake una miezi 8, bado mwezi mmoja tu ajifungue. Katika siku ambazo sipendi kuzikumbuka ni siku hii. Mke wangu alijikuta amepatwa na fedheha kubwa sana. Mimi nisijue nini nafanya. Hali aliyokuwa nayo alikuwa amepatwa na mzumbao, na mimi nikiwa pale chini sina nguvu, Lakini niliweza kutamka maneno machache sana. Nikamwambia mke wangu, usije ukadhani mimi nipo gizani kabisa nisijue hata dogo unalolifanya kuhusu mimi moyoni mwako. Ajabu, nilivyomaliza tu kutamka kauli hii nilipata nguvu, nikanyanyuka, nikambeba mwanangu. Nikataka kuendelea kusema, lakini nikamwangalia yule mtoto asiyekuwa na hatia, kwa heshima yake tusije tukamvuruga kisaikolojia. Sikutaka kuendelea kusema chochote, nikambeba nikatoka naye nje. Pale nje eneo la mapokezi nikamwona shoga yake anajifanya hajaniona, nikamsalimia. Alibabaika sana kunijibu. Nikataka kuachana naye, moyo kasita. Nikamwambia nashukuru sana shemeji. Moyoni mwangu kanajiambia ina maana uchafu wote anaofanya mke wangu huyu naye anashiriki. Mimi nikamchukua mwanangu nikaingia naye kwenye gari. Kajisi kama kuna mzigo fulani mzito sana nimeutua ndani ya moyo wangu. Nikalalia kiti kile kwa nguvu, nikijinyoosha kwa uchovu mwingi. Baadaye nikajikuta na tabasamu, sikuelewa kwa nini. Nikafikiria niende wapi. Nikaona ngoja nipite baa kwanza nikapate mbili tatu kwa ajili ya kuchangamsha. Sema safari moja huanzisha nyingine. Nikiwa baa pale nikasema najipendelea mimi, lakini vipi kuhusu mwanangu? Mwanangu alikuwa anapenda sana kutembelea Bagamoyo. Basi kaona itakuwa ni wasaa uwashe gari mpaka Bagamoyo kwa ajili ya kwenda kumfurahisha mwanangu. Ilikuwa ni majira kama saa 5 hivi asubuhi. Kwenda zetu Bagamoyo huko, nikamfurahisha mwanangu kwa kadri nilivyoweza. Mpaka nakuja kurejea Goba majira kama saa 11 hivi. Sikupata simu wala message kutoka kwa mke wangu. Muda ule nilikuwa nimeona kwamba imekuwa ni mapema sana na nafsi yangu ilikuwa nzito sana kuelekea nyumbani. Basi nikageuza gari kuelekea sehemu nyingine. Unajua unapokuwa na fedha unakuwa mtu wa viwanja sana. Kapita baa moja, sikitika sana, nilikuwa nikitembea baa hadi baa nikiwa na mtoto mwenye umri mdogo. Mungu anisamehe. Fika pale nimeegesha gari yangu vizuri, panda ngazi, ni kimya. Kajiuliza mwanamke hajarejea nyumbani au vipi, imekuwaje? Ukimya ule ulinishtua sana. Najaribu kufungua mlango, naona mlango unaitika, kwa maana mlango funguka. Naingia ndani, napiga hatua, moyo wangu ulipatwa na ganzi kidogo. Pale chini kuna karatasi imetupwa, inaonyesha ina ujumbe, na ile karatasi imefunguliwa. Karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa maandishi makubwa ambayo hata mtoto mdogo anaweza akasoma. Taratibu nikajiongea mpaka kwenye ile karatasi, nikainama, nikaiokota. Ujumbe niliokuta kwenye ile karatasi bado unaishi mpaka leo katika akili yangu. Ni ujumbe mzito ambao sintokaa nikausahau. Ujumbe ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: kuhusu kufa kwangu asilaumiwe mtu yeyote. Ina maana mke wangu amekufa. Ule ujumbe ukaendelea ukisema ila nilaumiwe mimi. Anasema napenda niweke hadharani kila kitu kuhusu mtoto wangu Janet, sio wa mume wangu, japo kwa kipindi chote alikuwa anajua ni wake. Haya maneno ndio yale yalikuwepo kwenye hiyo karatasi ninayoikumbuka. Yanasema baba yake anaitwa jina sintolitaja ukweli, na mhifadhi huyu mtu. Alinipa mimba nikiwa ndani ya ndoa yangu. Natubu kwa wazazi wangu na mume wangu pia. Mniombee niendako nipunguziwe adhabu ya kaburi. Mwisho nawaomba hili neno. Sema mwisho nawaomba msije kwenye sherehe ya maadhimisho ya miaka 10 ya ndoa yetu, mje kwenye mazishi. Mwisho wa kunukuu. Sikuwa nimemuona mahala alipo. Nilivyoingia kitu cha kwanza kukiona ni hii karatasi. Maana yake hiyo karatasi ndio inanijulisha kwamba mke wangu hayupo tena duniani na sijui sasa mwili wake uko wapi. Baada ya hapo mimi niliendelea kupiga hatua nikitafuta huo mwili ulipo. Kitu cha kwanza nilichokiona ni maboksi tofauti tofauti ya dawa zilizofunguliwa na kutumiwa. Kumbuke katika historia nieleza kwamba mke wangu alikuwa ni mfamasia, yani alikuwa ni nesi. Kwa hiyo taaluma ya madawa anaijua vizuri. Kwa hiyo taaluma yake ndio iliyomwangamiza bwana mwandishi. Dawa nazijua, dawa takribani aina 6 mpaka 7. Na hizo dawa sintopenda nizitaje kwa sababu ya kiusalama. Sijui alikuwa amefariki muda gani, lakini inaonyesha kwamba alikuwa amekufa muda mrefu kwa sababu ule mwili tayari ulikuwa umeshaanza kuvimba. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nimekiona ni rangi nyeusi kama damu iliyokauka hivi, ambayo ilikuwa imekaukia michirizi ile baina ya midomoni, masikioni na puani. Yaani ni kifo cha kutisha kweli. Bwana mwandishi, kinachonisikitisha mimi ni kwamba huyu Janet nimemlea mtoto ambaye si wangu, sawa? Je, aliyefia tumboni, pengine huyu ndo alikuwa halali yangu, zawadi kutoka kwa Mungu, lakini mke wangu ameamua kufa naye. Sasa anakufaje na mwanangu tumboni? Anakufaje sasa? Kilichoendelea nilikuwa nimefuata tu taratibu za kisheria kuwafikishia wanaohusika. Nikafikisha kwenye mamlaka husika kuelezea habari iliyotokea. Nilipata msukosuko kidogo, lakini baadaye nilikuja kuachiwa baada ya upelelezi kuwa umekamilika.
Kwa kuwa tu kwamba zile message sikuwa nimezifuta na ujumbe wa maandishi ambao marehemu alikuwa ameuacha nilikuwa nao, hii ilinisaidia kidogo kuniondoa katika misukosuko hiyo, lakini msukosuko ulikuwa ni mkubwa sana. Nakumbuke kwamba tulikuwa tunaelekea katika maadhimisho ya miaka 10 ya ndoa yetu. Yale maadhimisho yalifanyika. Dhamira ilikuwa ni miaka 10 na miaka 10 ilishatimia na watu walikuwa tayari washajiandaa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo yale maadhimisho yalifanyika, ila tu ni kwamba katika ile meza ya wageni rasmi nilikuwa mimi na mwanangu mpenzi Janet. Kwa sababu shughuli ni ya kwangu mimi, watu walilazimika wafate matakwa yangu mimi. Kama nilivyokuambia mwanzo, sikuwa nimetegemea michango ya watu. Kwa ilikuwa ni swala tu la kuamua. Na kuhusu support ni kwamba watu walinisupport kwa sababu niliwaambia kwamba mimi nimeamua kumsamehe mke wangu huko aliko, na ningeweza kumsamehe hata kama asingechukua hatua hiyo ya kujiua. Kwani mara ngapi nimekuwa nikimsamehe? Jambo likishafikia katika hatua kubwa kama hiyo, hakuna siri tena mpaka hapo. Ndugu walilipokea kwa mapokeo tofauti. Wapo ambao waliniona mimi mzembe, sawa, lakini kuna wale ambao walinipongeza wakaniona kwamba mimi ni mwanaume jasiri. Janet anakuwa iko siku atakuja kuniuliza maswali ambayo mimi nitashindwa kumpa majibu yake, na ninaamini baba halali yupo. Kama hanisikii basi atakuja kuambiwa. Hii ni media, inafika sehemu tofauti tofauti. Kwa atakapopata taarifa hizi asisite kunitafuta, nitampa mali yake. Mimi mpaka leo sina mtoto. Ikumbuke kwamba mke wangu alifariki na mwanangu tumboni. Kwa hiyo siwezi yani kujidanganya mimi kwa nakala kivuli wakati picha halisi ipo. Ninaamini kabisa kwamba huyu bwana yupo, jina lake ninalifahamu, lakini haikuwa sahihi kulitaja hapa. Wana ndugu kwa namna moja au nyingine watakuwa wanamjua, nikimaanisha upande wa mke wangu, lazima watakuwa wanamjua miongoni mwa marafiki, kwa sababu jambo hili halikuwa siri. Mimi ninaamini kwamba huyu mtu yupo, tena yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo aondoe shaka, mimi sina kinyongo naye, si nitamfanyia kitu chochote kibaya. Kudhihirisha tu hivyo ni kwamba mwanae ninamlea kwa salama na amani mpaka sasa hivi yupo kidato cha kwanza na anasoma shule ya international. Katika swala zima la kuoa au kuolewa, swala la kurupuka kwa sababu tu ya mapenzi ya kimaumbile, pengine kumpenda mtu kwa nje, ni sumu kubwa. Utafiti mkubwa unatakiwa ufanyike kujua nasaba ya mwanamke, familia yake na kadhalika na kadhalika, lakini si swala la kurupuka. Tufuate wazee wenzetu miaka ya nyuma huko, tunaona kama vile waliishi maisha ya kishamba, lakini mimi naamini kwamba ndio maisha ambayo yanastahiki. Anafuatwa mzee, anaelezwa kwamba mimi nataka kuoa. So, mzee anaijua historia, yeye anaweza akakuonyesha familia ambayo pengine maadili yao yanaweza kaa yanaridhisha. Sawa, na siku hizi watu wanasema mimi sioi familia bana, mimi naoa mke. Sasa kuoa mke ndo kama hivyo.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.